Yawma tashaqqaqu al-ardu anhum sira'an, watu watatoka katika makaburi, ardhi itapasuka, watakuwa wanakwenda mbio. Wanakwenda mbio wapi? Wanakwenda mbio kuelekea ardhul mahshar, kuelekea ardhi ambapo juu ya ardhi hiyo wanadamu watakwenda kukusanywa ili wahesabiwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Inaitwa ardhul mawqif, inaitwa ardhul mahshar. Imeitwa ardhul mawqif kwa sababu watu wote watasimama juu ya ardhi hiyo. Watu watakuwa wamesimama kwenye ardhi hiyo, hakuna mwanadamu atakayekaa, hakuna. Wewe mwanadamu hapa duniani unakwenda sehemu zingine, ukishindwa kusimama ikiwa umechoka, unaomba kiti, unaletewa kiti waketi, au unaangaliwa kibaraza kidogo, kaa hapa usubiri. Lakini yaum alqiyama, juu ya ile ardhi ambayo watu watafufuliwa juu yake, imeitwa ardhul mawqif kwa sababu watu wote watasimama. Na ushahidi wa kwamba watu wote watasimama ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atuambia katika suratul Mutaffifin, yawma yaqumu an-nasu lirabbi alalamin, siku ambayo watu wote watasimama mbele ya Mola wao, Mola wa ulimwengu. Kwa hivyo yawm alqiyama ni yawm alqiyam, na imeitwa yawm alqiyama kwa sababu ya kisimamo, watu watasimama, na ndio maana ikaitwa yawm alqiyama kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema yawma yaqumu. Yaqumu man? Yaqumu an-nas li rabbil alamin, watu wote watasimama mbele ya Mola wao azza wa jalla rabbil alamin. Ndio maana ikaitwa yawmu al-mawqif, qiyaman na wuqufan. Watu watasimama kwa muda, na muda wenyewe si muda mfupi. Muda gani watu watasimama? Allah subhanahu wa ta'ala akatupa jibu la swala hili, muda ambao watu watasimama juu ya ardhi mawqif, juu ya ardhi ya mahshar. Na imeitwa ardhi al-mahshar kwa sababu ni ardhi ambayo watu wote watakusanywa juu yake, na hashru maana yake ni kukusanywa. Muddat al-wuquf, muddat al-qiyam, muda wa kisimamo juu ya ardhi ya mawqif. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia ndani ya Quran fi surati al-Ma'arij, fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Kwa hivyo muda wa kisimamo katika ardhi al-mawqif, ardhi al-mahshar, ni kisimamo cha miaka 50,000. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameita fi yawmin, katika siku ambayo siku yenyewe miqdaruhu, kiwango chake siku hiyo ni kiwango cha miaka 50,000 ambazo anazoishi mwanadamu katika ardhi hii. Ndicho kiwango cha siku ya kisimamo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, siku ya mahshar, siku ya kukusanywa na siku ya kuhesabiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ukihesabu muda wa miaka 50,000, 50,000 years, ndio siku moja ambayo wanadamu watakwenda kusimama siku hiyo ya kuhesabiwa. Miaka 50,000 ni muda mrefu mno. Miaka 50,000 ni muda mrefu mno. Lakini muda huu watu watagawanyika vigawanyo viwili katika muda huu. Wale kufar, waovu, watu wabaya, madhalim, watu watakaokwenda kuwa min ashabi shimal, almutakabbirun, aljabbarun, hawa watu sampuli hii wote ndio watakaoona adhabu ya urefu wa siku hii, kwamba ni siku ndefu ambayo haimaliziki, siku nzito. Hao ni kufar. Lakini mu'min muda wa miaka 50,000 atauonaje? Ameeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam Fi hadithi Abi Sa'id al-Khudri fima rawahu Ahmad fi al-Musnad wa Abu Ya'la wa ghayruhum bi isnad jayyid anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume alayhi salatu wasalam amesoma aya hii, fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Masahaba waliposikia maneno haya wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, ma atwala hadha al-yawm, hiyo siku ya Rasulullah kumbe itakuwa ni siku ndefu mno. Mtume alayhi salatu wasalam akawajibu sahaba akawaambia, walladhi nafsi biyadihi, naapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake, innahu la yukhaffaf ala almu'min fi hadha alyawm, hakika mu'min atakhafifishiwa katika siku hii, hatta yakuna akhaffa min salatin maktuba, mpaka itakuwa siku hii ni hafifu na ni ndogo kwa Muislamu na nyepesi kushinda wepesi wa swala ya faradhi. Namna anavyoiswali Muislamu swala ya faradhi ya alfajiri mfano, ule wepesi wa swala ya alfajiri, ndivyo zaidi ya hivyo ataona Muislamu mu'min wepesi wa siku hii ambayo urefu wake na kiwango chake ni 50,000 sana. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika suratul Mudaththir, dhalika yawmun asir ala alkafirina ghairu yasir. Hiyo itakuwa ni siku nzito, lakini kwa makafiri haitakuwa ni siku nyepesi. Mafhum ya maneno haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba kwa waumini na kwa Waislamu Allah Subhanahu wa Ta'ala siku hii ataifanya ni siku nyepesi, ataifanya ni siku hafifu. Tumuomba Allah jalla jalaluhu bikarami wa fadlihi wa mannihi wa rahmatihi an yukhaffifa anna hadha al-yawm ya rabbal alamin. Kwa hivyo makafir waliokufuru watakwenda kuona siku 50,000 sana. Mu'min siku ya 50,000 sana kwake ataiona inapita kama swala ya faradhi, kama hivi tulivyoswali al-asr, kama vile unavyoswali salatu adh-dhuhri, kama vile unavyoswali salatu al-fajri, na tena wepesi zaidi kuliko hivyo, kama qala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, hatta yakuna akhaffa. Akhaffa ni sigha at-tafdhil, ni zaidi nyepesi zaidi ya salatu al-faridha. Lakin la yakunu hadha illa lilmu'min, hii haiwi isipokuwa kwa mu'min yule aliyekuwa ni mu'mini wa kweli mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ikhwani ni jawabu ya kiwango cha kusimama ndani ya siku hii mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu atasimama kiwango cha muda gani? Na wala Muislamu asitatizike katika Qur'an. Akisoma katika Surat al-Ma'arij inamwambia kana miqdaruhu 50,000 sana. Akija katika sura nyingine, Surat Alif Lam Mim As-Sajda, aya ya Qur'an inamwambia kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'udun. Wa Qur'ani imetupa viwango aina mbili, viwango vya siku ya kiyama au viwango vya siku. Kwa hiyo kuna siku ambayo kiwango chake ni 50,000 sana, sawia na miaka 50,000. Na kuna siku ndani ya Qur'an imetajwa ambayo usawa wake ni usawa wa kana miqdaruhu alf sanatin, ni usawa wa miaka 1000 mimma ta'udun, katika miaka yale ambayo enyi wanadamu mnaishi ndani yake na hisabu. Kwa hivyo hii alf sanatin mimma ta'udun ni siku ipi? 50,000 sanatin ni siku ipi? Jawabu tumeibainisha kama tulivyosema, 50,000 sana ni ile siku ya yaumul mahshar, yaumul almawqif, yauma yaqumu an-nasu lirabbil alamin, Ndio siku ambayo itakuwa ni usawa wake alfa sana 50 alfa sana. Hiyo tushamaliza. Ndio siku ambayo mu'min ataiona urefu wake ni kama salatul faridha. Kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'udun. Hii ni idadi na kiwango cha siku katika hisabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani sisi wanadamu tunahesabu siku moja ambayo ndani yake ina masaa 24. Kwa wale wanaoishi katika mazingira ambayo ndani yake kuna usawa wa jua, hasa wale wanadamu wanaishi katika sehemu za equator. Ukisongea kule mbele kwenye Tropic of Cancer, ukiona panda juu, ukishuka chini katika Tropic of Capricorn, masaa inaanza kubadilika, siku inakuwa ni chini ya hapo au zaidi ya hapo. Kwa hivyo sisi wanadamu tunahesabu siku moja yetu ni masaa 24. Halafu tunaishi, tunakaa masiku takriban 360 takriban ndio tuingie katika mwaka moja. Halafu huo mwaka mmoja tuhesabu elfu ya hiyo mwaka mmoja au ya huo mwaka mmoja, ndipo upate hesabu ya siku moja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sasa hesabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sisi katika dunia ya mwanadamu anaoishi ni tupitiliwe na miaka 1000 ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala kwake imepita siku moja. Sijui kama tunafahamiana vizuri hapa ikhwan. Kwa hivyo alfa sanatin mimma ta'udun ni hesabu ya siku mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana ya kwamba tangu Mtume sallallahu alaihi wasallam aondoke duniani au tangu hijra ya Mtume alayhi salatu wasalam min Makkah ila al-Madina mpaka hivi leo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tumepita siku ngapi? Siku ngapi? Siku moja imepita na tuko katikati ya siku ya pili. Tangu Mtume sallallahu alaihi wasallam agure kutoka Makka kwenda Madina mpaka hivi leo katika hesabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jana na hivi leo, na leo tuko katikati. Tumeelewana vizuri? Haya, wewe mwanadamu unaishi miaka 60, unaishi muda gani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Masaa mangapi? Fanya hesabu, si tuna simu. Ingia kwenye calculator uniambie. Naam Sheikh Suleiman. Ngoja moja moja. Dakika ngapi? Miaka 41. Oh, yani miaka 40 40. Haya, miaka 41 na miezi 8 ni saa moja Mwenyezi Mungu. Ni saa moja. Haya. Kwa hivyo mwanadamu ambaye waishi miaka 60 huwa ameishi saa moja na ngoja twende na ile hesabu ya kwanza. Ukitupeleka mbele utatuchanganya kidogo. Haya, umesema saa moja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa miaka yetu ni miaka 41 na miezi 8. Kwa hivyo takriban si lazima tuwe na uhakika. Takriban mwanadamu anaishi miaka 60 kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameishi muda wa saa moja na nusu takriban. Haya, miaka 62 unusu na miaka moja, saa moja na nusu. Haya, kwa hivyo takriban ni saa moja na nusu takriban. Sheikh Suleiman, usiende mbali sana utatuchanganya. Haya, ukitupa madakika na masekunde, naam. Masaa mawili kasrobo. Haya, Sheikh yasema masaa mawili kasrobo. Hapo hapo takriban. Alhasil ikhwan, mwanadamu anaishi miaka 60 duniani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala huvuki masaa mawili. Sawa?
Miaka 83 na miezi 4 ndio masaa mawili ambaye ni alfu shahr.
Alfa shahr. Haya. Kwa hivyo nimesema alhasil, yule anaishi miaka 60 mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala havuki masaa mawili. 2 hours. Ndugu zanguni, ndio hizi mbio zote Ndio hii inadi yote mwanadamu yaifanya duniani, ndio hii pupa yote ya dunia, ndio hizi dhulma zote tunazozifanya, ndio hii takaburi yote mwanadamu anayo katika dunia hii na kujiona na mengineo na mengineo mengi. Hayo yote mwanadamu anayafanya mbele ya Allah chini ya masaa mawili. Hiyo ndio hesabu iliyoko mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unahesabu jua likipanda na likishuka. Allah Azza wa Jalla hatambui hilo jua ni lako wewe, umeletewa wewe mwanadamu unufaike nalo. Lita'lamu adada sinina wal hisab, yenu hiyo wanadamu. Lakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ana hesabu yake nyingine kando. Hesabu yake ni wewe unahesabu 1000 years, ndio kwake imepita one day. Hakuna mwanadamu leo anaishi siku moja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sote tunaishi ni masaa na madakika, masaa na madakika, na ndio hii balaa yote ambayo tumeona mwanadamu leo aliyoko ndani yake ni balaa ya madakika na masaa peke yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mwanadamu hapo hapo ndani anasema mali hii, mali yangu hii, sijui nini yangu hii, sijui nini yangu hii, sijui nini yangu. Tumeelewana vizuri ikhwani? Kwa hivyo aya hizi sikuchanganye kwenye Qur'an. Ka alfi sanatin mimma ta'udun, umejua hesabu yake, na 50,000 sana tumejua hesabu yake ni wapi.